Taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kuleta attention kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kitasa ama unaweza kumuita askari kutoka Zanzibar. Huyu ni Ibrahim Abdullah Bacca, yani namba mbili isiyochoka, namba mbili ambayo hata Hakim Ziyech kutoka Morocco alishindwa kufua dafu. Lakini sio hivyo tu, bali pia hata wale masandawana ambao nawazungumzia Mamelodi Sundowns, lakini pia na timu kadha wa kadha. Bila shaka, yani uwe shabiki wa klabu ya Simba ama shabiki wa klabu ya Azam, yani ukisikia jina la Ibrahim Abdullah Bacca, basi kama ulikuwa ni striker na kama ulikuwa una uchu na goli, basi ni lazima tu uweze kutuliza akili. Sasa unaambiwa kwamba katika zile ofa ambazo soon as possible dirisha kubwa litapoweza kufunguliwa, basi unaambiwa klabu ya Yanga mpaka muda huu imeweza kupokea ofa kwa wachezaji wawili, nikianza na Paul Clement Mzize ambaye unaambiwa ofa ziko mbili, ni klabu ya Azam lakini pia na klabu ya Watford. Na kwa klabu ya Azam wameweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania, japokuwa kwa upande wa Watford Yanga haijaweka wazi kwamba je ni pesa shingapi, lakini pia ni kiasi gani ambacho kimeweza kuwekwa na klabu ya Watford ya England katika daraja la kwanza. Sasa tukirudi kwa Ibrahim Abdullah Bacca, beki kitasa, lakini huyu mimi namuitaga beki kaguru, beki mwenye akili zake nyingi, huwa siku zote anatumia asilimia kubwa ya sliding tackle kuweza kuwin mipira yake ya chini, na of course imekuwa ni karama yake kubwa sana, akiwa ni mmoja mchezaji ambaye anachuana na Henock Inonga Baka katika zile sliding tackle. Yani tukizungumzia wachezaji maprofessional katika objective football, basi bila shaka huwezi kumsahau Ibrahim Abdullah Bacca pamoja pia na Henock Inonga katika zile save, lakini pia na win za mpira za kuslide, yani hii tunaitaga sliding tackle. Sasa unaambiwa klabu ya Mamelodi Sundowns, yani bila shaka kumbe kipindi ambacho wanacheza na klabu ya Yanga, basi jicho lao lote lilikuwa ni kwa beki kisiki ambaye ni Ibrahim Abdullah Bacca, japokuwa kulikuwa na tetesi kuhusiana na Aziz Ki Fungua ambaye pia naye klabu ya Mamelodi iliweza kuonekana kama design fulani kwa kupitia kocha Rulani Mokwena alikuwa akimtolea sana jicho Aziz Ki, lakini kumbe lengo lake kubwa kwa asilimia ilikuwa ni kitasa ambaye ni Ibrahim Abdullah Bacca, ambaye mpaka muda huu unaambiwa taarifa zilizotufikia na ni taarifa rasmi kabisa kuhusiana na mchezaji huyo kupewa ofa, haijawekwa ni shingapi, na hata uongozi wa Yanga pia haujaliongelea hilo swala kwamba labda Mamelodi Sundowns kwamba wanaweza kukubaliwa, kwa sababu tunajua Ibrahim Bacca ana mkataba ambao nafikiri ni unaishia mpaka 2026, japokuwa ni kama 2027 kwa sababu ni miezi ya mwishoni tu ambapo mwaka kabla hujaingia 2027 basi mkataba wa Ibrahim Bacca unaishia hapo. Sasa hatujafahamu kwamba je, kama kutakuwa na maridhiano mazuri kutoka kwa uongozi wa klabu Yanga, lakini pia na mchezaji mwenyewe Ibrahim Bacca kama ataweza kukubali, basi Mamelodi wako tayari kuvunja mkataba wa Ibrahim Bacca na kutia mpunga wao mnono. Na Yanga kama Yanga hawajatoa ofa rasmi ambayo wao kama wao, ili mradi mchezaji wao aweze kuondoka, labda inabidi aweze kuwekewa shingapi, lakini kimakadirio mpaka muda huu na tetesi na za chini ya kapeti inasemekana, lakini pia inasadikika, yani ili uweze kumchukua Ibrahim Bacca na kuvunja mkataba wake, basi bila shaka uwe na B 2.5, yani nazungumzia bilioni 2.5 za Kitanzania. E bwana, hii itakuwa ni noma na haijawahi kutokea katika nchi yetu na taifa letu kwa wale mabeki, yani tukizungumzia kwa wachezaji ambao walisha kucheza katika timu zetu za Kitanzania haswa katika eneo la ulinzi, yani kizungumzia mafullback, basi haijawahi kutokea, na Ibrahim Bacca atakuwa ni mchezaji wa kwanza kutoka kwenye klabu Yanga kuweza kupata mpunga huo wa uhamisho kutoka kwenye klabu Yanga na kuelekea katika timu ya Mamelodi Sundowns. Haiwezi kuwa rahisi, japokuwa mpaka muda huu ni kwamba Yanga na upamoja na mwenyewe mchezaji ambaye ni Ibrahim Bacca bado hawajatoa lile tamko rasmi, kwa sababu mpaka muda huu ni kwamba hakuna mrejesho wala majibu sahihi, na ikiwa inasubiriwa tu ile airtime ya dirisha kubwa iliweza kufunguliwa ndipo masuala haya yaweze kuwekwa wazi, lakini mpaka muda huu ni kwamba ofa zilizopelekwa ni timu tatu tu. Nikianza kwa mchezaji Clement Mzize ambaye ni timu ya Watford ya England, lakini pia na Azam FC wana lambalamba.
Lakini tukija kwa mchezaji Ibrahim Bacca, basi unaambiwa ni klabu ya Mamelodi Sundowns ambao mpaka muda huu wanazidi kuonyesha nia, lakini pia na uhitaji sana kwa mchezaji ambaye ni beki kisiki. Yani kumbe Rhulani Mokwena amekuwa akivutiwa sana na unaambiwa amekuwa akimfuatilia sana na sana uchezaji wa Ibrahim Bacca, na ndio maana anazidi kutoa sifa kedekede kwa klabu ya Yanga kuweza kumnasa beki huyo, kwa sababu mpaka Hakim Ziyech kutoka Morocco alishindwa kupita katika nyanja za Ibrahim Bacca. Bila shaka kabisa, yani tukizungumzia mpaka this time round katika mabeki bora Tanzania, basi siwezi kumwacha Mohamed Hussein wa klabu ya Simba, lakini bila kumsahau pia na Ibrahim Abdullah Bacca. Yani Tanzania inazidi kujivunia na fahari Tanzania kwa sasa hivi ni Mohamed Hussein, lakini pia na Ibrahim Abdullah Bacca. Tukubali tukatae, tuache unafiki na ukweli acha usemwe kabisa. Yani haijalishi wewe ni klabu Yanga, haijalishi wewe ni klabu ya Simba, lakini kwa Mohamed Hussein basi bila shaka ni moja ya beki mzuri sana ambaye unaambiwa ana uwezo wa kuoverlap kwenda mbele na kushambulia na akarudi kukava nafasi yake. Hiyo ni moja ya sifa kubwa sana na sifa nzuri ambayo anazidi kuwa nayo Mohamed Hussein. Lakini nikirudi kwa Ibrahim Bacca, ni moja ya mchezaji beki kaguru, beki ambaye always anakuwa akicheza na movement za mchezaji ama mshambuliaji, yani always huwezi kumkuta akiwa katika zile block za mchezaji, yani akakupa nafasi ya wewe kuweza kufanya madhara katika timu husika. Kwa hiyo huyu anakuwa ni moja ya mchezaji mzuri ambaye kwa kuweza kumark zile nafasi za washambuliaji ama katika eneo la hatari, lakini pia amekuwa akisaidia zile namba ambazo pengine wewe zikawa zinaleta mashaka, yani endapo mchezaji anaweza akafanya makosa, basi Ibrahim Bacca amekuwa yeye akisahihisha makosa, yani akicheza kama namba 5, yani ukisikia yeye akiwa ni moja ya mchezaji kiongozi kama center pale ambapo anafikiri kabisa kuna jukumu limeweza kufanyiwa makosa, basi amekuwa kipaumbele sana kuweza kukava nafasi ile, na ndio maana mpaka this time round Tanzania inazidi kujivunia sana sana wachezaji kama hawa Mohamed Hussein, lakini pia na Ibrahim Abdullah Bacca. Basi bila shaka sasa tukutane kwenye comment za hapo na pale, ushauri, maoni kuhusiana na hili sakata ambalo linazidi kuendelea kwa Ibrahim Bacca kuelekea katika timu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia na Clement Mzize kuelekea Azam ama Watford. Japokuwa yote kwa yote mpaka sasa hivi yako kwenye mabano na linasubiriwa tu jibu kutoka kwa klabu ya